Kiongozi wa madhehebu ya Shia Ismailia duniani na mwenyekiti wa mtandao wa maendeleo wa Aga Khan, Mtukufu Aga Khan, amewasili nchini kwa ziara ya siku mbili kwa mwaliko wa Rais John Magufuli. David Ramadhani ameandaa taarifa ifuatayo.
Mamia ya waumini wa Shia Ismailia wamejitokeza kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere kumpokea mtukufu Aga Khan ambaye amewasili nchini akitokea Uganda na kulakiwa na waziri wa ulinzi na jeshi kujenga taifa Dr. Hussein Mwinyi na waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Joyce Ndalichako. Akiwa nchini, kiongozi huyo anatarajiwa kufanya mazungumzo na Rais Magufuli na kisha kuhudhuria maadhimisho ya miaka 60 ya Imamat yatakayofanyika ukumbi wa Diamond Jubilee.
And he's arriving here from Uganda on the celebration and commemoration of his Diamond Jubilee, which is his 60 years as the Imam of the Muslims.
Mtandao wa maendeleo ya Aga Khan ulioanzishwa na Aga Khan umeajiri watu zaidi ya 80,000 kwenye mataifa 30 duniani, ukijikita kwenye sekta za afya, elimu na maendeleo, ambapo waziri wa elimu, sayansi na teknolojia anaelezea matarajio ya serikali kutokana na ziara ya mtukufu Aga Khan.
Ujio wa ziara hii ni neema kwa Tanzania kwa sababu Aga Khan wamekuwa wakisaidia katika sekta ya elimu, wana Aga Khan University, lakini pia katika sekta ya afya.
Mtukufu Aga Khan ambaye ni imamu mkuu wa madhehebu ya Shia Ismailia alichukua uongozi wa dini miaka 60 iliyopita akiwa na umri wa miaka 20 na kwa sasa anaongoza waumini wanaokadiriwa kufikia milioni 15 duniani.
Ni ziara hii ya siku mbili ya kiongozi wa Aga Khan hapa nchini Tanzania ambayo inaanza rasmi na amewasili katika uwanja huu wa Julius Nyerere. Nikiripoti kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, David Ramadhan, Channel.